الله أكبر، الله أكبر، الله.
Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Crypto Wakrislam Season ndio hii hapa. Pesa za crypto zinaweza kukupeleka karibu na Mungu au mbali? Na tuanze, crypto ni nini? Crypto ni chombo cha kifedha, si lengo la maisha, na ni kama pesa za kawaida, zinategemea mtu anavyozitumia. Naweza kusema hivi, kisu kinaweza kukata nyama au kumuumiza mtu vile vile, na crypto ipo hivyo hivyo. Na kwenye vitabu vya dini tukianza na Biblia, Biblia haipingi pesa, ila inapinga kupenda pesa kupita kiasi. Biblia haisemi pesa ni mbaya, inasema kupenda pesa ndiyo shida. Na ukikimbizana na crypto kwa tamaa, manake huo ni mtihani, na ukifanya kwa hekima, hizo zinakuwa baraka. Lakini pia ukiangalia kwenye vitabu vya huku kwenye Uislamu, unasema vile Uislamu unahimiza zaidi riziki halali, na kinachokatazwa zaidi ni riba, dhuluma na kamari. Kwa hiyo sio kila pesa ni haramu, lakini sio kila njia ya kupata pesa ni halali. Crypto inaweza ikafanywa kwa elimu na haki na ikawa halali kabisa, ila crypto ikifanywa kama betting, huo ni mtihani. Mfano, watu wawili wanaingia kwenye crypto, mmoja anaingia kwa kujifunza, mwingine anaingia kwa pupa. Mmoja anatoka na hekima, mwingine atatoka na maumivu. Crypto yenyewe si mbaya wala nzuri, ila moyo wa mtu ndio unaamua. Crypto haibadilishi tabia zako, ila inazionyesha. Kuanzia leo na siku 40 zijazo tutazungumzia kuhusu crypto kupitia macho ya imani. Kwa hiyo sasa ni follow kwa content za siku 40 kuhusu crypto kwenye masuala ya kiimani. Comment hapo chini, crypto ni baraka au mtihani kwako? Asante, uwe na siku njema.